Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, hapo jana kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga aliweza kuzuru eneo la Mombasa ambapo aliweza kukutana na viongozi mbalimbali wa Mombasa akiwemo Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, ambapo hii leo wanaendelea kujadili masuala mbalimbali, ambapo kinara huyo Raila Odinga anatarajiwa kukutana na viongozi mbalimbali kutoka ukanda wa Pwani, ambapo atakutana na ma MCA ama wawakilishi wadi na viongozi mbalimbali wa eneo la Pwani. Raila Odinga ambaye ngome yake kubwa ni eneo la Mombasa, ambapo ako na wafuasi wengi kutoka eneo la Mombasa ama eneo la Pwani, ambapo Raila Odinga aliweza kuvuna kura nyingi kutoka eneo la Pwani. Aliwasili hapo jana eneo la Pwani ambapo aliweza kujumuika na viongozi mbalimbali, ambapo aliweza kukaribishwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, ambapo aliweza kujadili masuala mbalimbali. Ikumbukwe kwamba Raila Odinga ameweza kuzuru Mombasa siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuwa eneo hilo wakati wa sherehe na maadhimisho ya mwaka mpya. Sasa Raila Odinga anapanga mikakati ya kufanya kazi na viongozi wa eneo la Pwani. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto amekuwa akizuru eneo la Pwani, ambapo eneo hilo limekuwa ngome kwa muungano wa Azimio la Umoja, na hapo jana Raila Odinga aliweza kuzuru eneo hilo, ambapo hii leo anafanya mkutano na viongozi mbalimbali wa ukanda wa Pwani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameweza kutua kaunti ya Mombasa ambapo anafanya mkutano na viongozi mbalimbali eneo hilo. Ikumbukwe kwamba eneo la Mombasa limekuwa ni ngome ya Azimio la Umoja na imeonekana hivi karibuni ambapo kina Rais William Ruto ameweza kuzuru eneo hilo, na wengi wa wachambuzi wakasema kwamba huenda Ruto anapanga kuchukua eneo la Mombasa ama ukanda wa Pwani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hiyo, na mwache niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.